Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wetu wa darsa zetu za Jifunze Kusoma Kiarabu, inshallah leo baada ya kutanguliza utangulizi katika darsa iliyopita, leo inshallah tutaanza na somo la mwanzo. Kabla sijaingia katika kuelezea somo la mwanzo, kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kufahamu. Lugha hii ya Kiarabu ili kuiandika na kuisoma, unahitaji kufahamu herufi zake ambazo zinatumika kuitunga hiyo lugha. Na hii lugha imetungwa na herufi 30. Yaani ili uweze kuisoma lugha ya Kiarabu na kuiandika ni lazima uzifahamu herufi 30 ambazo ndizo zenye kutunga maneno haya ya Kiarabu. Tukianza na herufi ya mwanzo ambayo ni alifun. Alifun, kisha inafuatiwa na baun, kisha inafuatiwa na taun, kisha inafuatiwa na thaun, kisha inafuatiwa na jimun, kisha inafuatiwa na haun, kisha inafuatiwa na khaun, kisha inafuatiwa na dalun, kisha dhalun, kisha kuna raun, kisha kuna zayun, kisha kuna sinun, kisha kuna shinun, kisha kuna swadun, kisha kuna dhadun, kisha kuna baada ya swali kuna dhali, kisha kuna taun, kisha kuna dhaun, kisha kuna ainun, ainun, kisha kuna ghainun, kisha kuna faun, kisha kuna qafun, kisha kuna kaf, kisha kuna lamun, kisha kuna haya, mwandiko wangu sio mzuri sana. Kuna mimun, kisha kuna nunun. Almuhimu mwandiko wangu sio mzuri sana, inshallah tutaonyesha katika hali ya mwandiko mzuri. Kuna nunun, kisha kuna wawun, kisha kuna haun, kisha kuna lam alif, lam alif, kisha kuna hamza, hamzatun, kisha kuna yaun, kisha kuna ya. Kwa hiyo hizi ndizo herufi ambazo tunatakiwa tuzifahamu ili tuweze kuisoma lugha ya Kiarabu. Ya mwanzo ni alifun, kisha baun, taun, thaun, jimun, haun, khaun, dalun, dhalun, raun, zayun, sinun, shinun, swadun, ladun, taun, dhaun, ainun, ghainun, faun, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, haun, lam alif, hamzatun, yaun. Kwa hizi ndizo herufi 30 ambazo zinazotokana nazo, zinazotungwa kupitia hizi herufi maneno ya Kiarabu. Lakini kabla hatujaendelea kusoma herufi moja moja, herufi moja moja kama zilivyokuwa zingine, naomba ufahamu kitu fulani. Kwanza hebu angalia huu mstari, piga mstari hapa. Tayeb, kisha nitaweka mstari mmoja hapa chini, hapa juu, Kisha mstari mmoja chini, kisha kuna herufi hii ambayo inakuwa haka. Hizi ni baadhi ya harakati, katika lugha ya inaitwa harakati. Bimaana hii mfano wake katika lugha ya Inglisi ni sawa na A. Huu mstari huu ni sawa na A, na huu mstari ni sawa na I, na hii herufi hapa sawa na U. I get. Kwa hiyo hii ni haraka inaitwa fathatun. Inaitwaje? Fathatun. Na hii inaitwa kasratun. Inaitwaje? Kasratun. Na hii inaitwa dhammatun. Inaitwa dhammatun. Hizi zikiingia katika hizi herufi ndizo zinazosababisha haya maana hizi herufi ziweze kusomeka. Zifanyika hizi herufi zianze kusomeka. Inshallah tutaanza kusoma herufi moja baada nyingine katika darsa zijazo, lakini tu cha msingi ufahamu kwamba hii inaitwa huu mstari ukikaa juu ya herufi, kwa mfano kwa kama hapa inakuwa kadha, maana yake inaitwa huu mstari unaitwa fatha. Ukiwekwa chini hapo huu mstari unaitwa kasra. Ukiweka ile herufi juu inakuwa dhamma, bimaana ni sawasawa umechukua hii baun ulikuwa nao ukiongeza na a hapa inasomwa ba, kwa sababu umeweka haraka. Kwa hiyo haraka ni sawasawa na a katika lugha ya Kiingereza au Kiswahili, lakini hii fatha ndio inakuwa inasimama katika mfano huu. Kwa ni kasra inakuwa inasimama katika e, bimaana hapa ukiondoa a ukiweka kasra, ukiweka mstari huu inakuwa ni b. Kwa vile vile ukichukua huu kasra ukiitia katika herufi inasomeka b, baadaye kunasoma baun hasili yake. Kwa hiyo ukiweka kasra inakuwa somaje? B. Ukiweka fatha inakuwa ba. Ukiweka hii dhamma inakuwa ni bu. Kama hapa umeondoa hii ukaweka u, unakuwa unasoma bu. Vile vile ukiweka hapa dhamma inakuwa ni tu. Almuhim, tutazisoma hizi kwa taratibu taratibu ili tuweze kuzifahamu. Cha msingi tu leo nataka ufuatilie, uitikie hizi kusomaji wa hizi herufi kama nitakavyotamka inshallah, na Allah atafanya wepesi. Katika darasa inayokuja inshallah tutaangalia kusoma herufi moja moja, tukiangalia inapokuwa peke yake inaandikwa vipi, ikiwa katikati ya neno inapokuandikwa vipi, ikiwa mwanzo wa neno inakuwa vipi, ikiwa mwisho wa neno inakuwa vipi, na jinsi gani za kusoma. Kwa hiyo nasoma, itikia hayo unavyosoma. Mwanzo alifun, alifun, baun, baun, taun, taun, thaun. Unaweka ulimi katika meno, inakuwa thaun, thaun. Jimun, jimun, haun, haun, khaun, khaun, tena khaun, dalun, dalun, dhalun, dhalun, raun, raun, tena raun, zayun, zayun, sinun, sinun, shinun, shinun, sadun, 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 ladun, ladun. Na hii herufi ina tabu kidogo iliyotamka. Katika herufi yenye kuwa na ngumu ndio inaitwa dhad. Hii ni ngumu kidogo itamka, mara nyingi watu wanakosea makharij, mimi mwenyewe nashaka nayo katika hili. Kwa hiyo nitoe ladun, nini? La, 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 ladun, ladun, taun, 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 dhaun, dhaun, a, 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 ainun, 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 gha, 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 Ghainun, ghainun, ghainun. Faun, faun, faun. Qa, qa, qa. Qafun, qafun. Ka, kafun, kafun. Hii inafanya tofauti kati ya hii na hii. Hii inafanya qa, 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 qa. Qafun. Hii inakuwa ni ka. Zamani wazee wasema inaita kia ili kutofautisha baina hii na hii. Kwa hiyo ni ka, ka, kafun. Lamun, lamun. Mimun, mimun. Nunun, nunun. Wawun, wawun, wawun. Haun, ha, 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 ha. Haun, haun. Lamu alif. Hii inaitwa lamu alif kwa sababu kuna lam kisha kuna alif imewekwa yake. Kwa hiyo inaitwa lam alif. Inaitwa lam alif. Lam alif, lam alif, lam alif, lam alif. Hamzatun, hamzatun, hamzatun. Yaun, yaun, yaun. Kwa inshallah baada ya kuziradidi hizi sauti hizi herufi na kuzitikia, inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika klipu ijayo inshallah, ambapo tutaanza kuisoma herufi moja baada ya nyingine kwa peke yake ili tuone ulivyokuwa ni wepesi kiasi gani. Haina tabu sana lugha ya Kiarabu kuisoma. Katika lugha ilikuwa nyepesi kuisoma basi ni lugha ya Kiarabu. Almuhimu kuifahamu hii misingi ambayo tunaenda nayo hivi sasa, itakuwa jambo nyepesi kwako kufahamu. Inshallah tutosheke na haya. Almuhimu usisahau kusubscribe, vile vile kushare hii video kwa wengine ili wapate faida. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.